Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zarina Hassan Zari Boss Lady. Ni kwamba tunafahamu sasa hivi mambo ni mengi ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na huyu dada, lakini hatujamuona Diamond akizungumza chochote kile, lakini kumbe Diamond kipindi haya yote yanaendelea, yeye pia alikuwa anayatazama, anasikilizia tu, na kitu ambacho kakifanya ni kwamba design kama amewajibu watu kwa vitendo kwamba nyie, huyu mwanamke ambaye mnamtukana, lakini mimi ndo namthamini sana,
Ya sana. Kitu chochote. Ya kweli. Anasikilizia. Ya kweli anamjali na wale watoto ambao mnawatukana, kwa wale watoto ambao mnawaita ovyo ovyo, si watoto ambao watoto mnamtania Tiffah, si ni mtoto wa jaji, si anakuja katakuja kwa katoto kamalaya aka si ni nini, lakini yeye Diamond anasema hii ndo damu yangu na ndo watoto nawapenda, na huyu mama yao ndo mwanamke ambaye namtaka mimi, unaona.
anamjali sana. Eh, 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 eh. Kweli kweli,
Kwa bana yeye huwa ajibu kwa maneno, anajibu kwa vitendo.
ya, anajibu kwa vitendo tu.
Kama message ya leo alioandika pale juu kwenye amepost akaandika kwamba hivi usifanyeje, usibishane na watu wanaokuchukia, ila mafanikio yako tu yatapambana nao, unaona.
Eh, eh. Ya, usibishane na watu ambao wanakuchukia, yatapambana na hicho kitu. Mm, mm,
Kwa hiyo ndo yeye anavyojibu kivyo, yani hakujibu ila mafanikio yake au yani anaweza kujibu kwa vitendo.
mm, mm, mm,
Mmemtukana Zari, mmemtukana mtoto wake, lakini hakuongea kitu chochote.
mm.
Ikabidi aonyeshe kwamba mimi nampenda na anafanya kitu kingine cha kuwaumiza zaidi.
Yeah. Amefanya kitu kingine zaidi cha kuwaumiza wale mahaters. Ni kwamba tunafahamu siku za hivi karibuni kulikuwa na ile story ambayo tuliweza kuwaletea pia mashabiki wa 2gether Online kwamba Zari bwana katumiwa mbwa, mbwa yule ambaye alikuwa ni wa Nillan, wanamuita Golden, au sio?
Na Golden. Yeah.
Ya, sasa yule Golden bwana alitumiwa Zari ni zawadi kwa ajili ya Nillan. Unajua zile ndo yakazuka yale mambo kwamba sijui huyu mbwa atakuwa na zaidi ya pesa za Kitanzania kama shingapi hivi.
Yeah.
Mimi nikakadiria tu nikasema itakuwa ni zaidi ya milioni kama 40. So unajua tena ukiangalia wale ni mbwa wa kizungu alafu wananunuliwa na mastaa, unajua zile.
Alafu wananunuliwa na star.
So star hata kama ni kiatu cha buku wakikwambia bwana hiki nimenunua 500,000 usibishe, kwa sababu yeye ni star na yule muuzaji amemwona huyu ni star, lazima nipige pesa hapa.
Yeah. Hataki kubageni bei za kwamba nibakizie basi hapa 5,000 basi mimi nakupa 4,000.
Mm. Eh.
Alafu ni msanii anaogopa kuaibika kwamba anajihisi kama vile nitaaibika nikilia kupunguzia bei.
Eh.
Anaweza akasema kwamba Diamond ameshaishiwa. Kwa hiyo akiambiwa bei yoyote yeye anatembea nayo ile ile.
Eh, yes. Mm.
Yeah.
Yeah, so ile mbwa bwana, sisi tulikadiria kwamba itakuwa ni kwa sababu kusafirisha kutoka hapa nchini Tanzania ipandishwe ndege iende mpaka South Africa, unajua tena lazima inakatiwa na unajua zile tiketi na nini, kuna passport manini, unajua ile wanasema kuna kule mbele kwetu kuna haki ya wanyama.
Yeah. Mavisa. Haki za wanyama.
Haki za wanyama zile unajua. So mnyama yoyote ambaye anaingia lazima lazima apewe yale matunzo kama mnyama.
Kweli. Yeah.
Unajua zile ajaliwe kama mnyama.
Kweli.
Yani zile treatment zote ambazo binadamu wa kawaida anatakiwa kufanyiwa, basi hata mbwa yule kwa sababu anasafiri na nini alafu anaenda kwa kule, lazima vitu kama hivyo kuzingatiwa, unajua zile.
Yeah, lazima yeah.
Yeah, so kitu kama hicho tuweza kuwaletea. Sasa leo kitu ambacho pia kimeweza pia kusanuka kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye katusanua ni Zarina Hassan Zari Boss Lady, ni kwamba Tiffah na yeye kaagiziwa mbwa kama ambavyo tulifahamu kwamba Zari baada ya kupokea yule mbwa akasema kwamba hii ni kwa ajili ya Nillan, unaona, na akasema kwamba kanaonekana ka handsome kama Nillan, unajua zile yo.
Ni kama nila.
So akasema kwamba zawadi ijayo ni kwa ajili ya Tiffah, unaona, na ipo njiani.
Ni kwa ajili ya Tiffah na ipo njiani.
Zawadi ijayo ni kwa ajili ya Tiffah na ipo njiani, kwa sababu Tiffah angeonekana na huzuni bwana, mdogo wake kaletewa mbwa nini, amepata mbwa kucheza naye, so Tiffah yeye angekuwa ni huzuni. So imefanywa kitu chapchapu.
Yeah, kweli.
Diamond tena akaamua kutuma tena zawadi nyingine ya dogi au mbwa, na huyu mbwa haitwi Golden tena. Huyu mbwa mwingine yeye ambaye kaenda kwa ajili ya Tiffah, yeye anaitwa ni Snow White.
No white.
Anaitwa Snow White, barafu nyeupe. Barafu nyeupe.
Ni hatari sana.
Sasa ukiangalia kwa namna moja au nyingine Diamond manake ni kwamba watu wanaonekana kumtukana Zari, kumfanya nini, wanamchamba, wanamfanya nini, lakini yeye Diamond anasema nyie tulieni.
Kwa hiyo wanaendelea kuwasiliana kama kawaida.
Mm.
Yaani hakuna kitu chochote ambacho kimebadilika toka yani yale maneno ya kwamba Zari si amefanyia ametukana Tanzania, mambo mawasiliano yanaenda kama kawaida.
Mm. Mm. Kweli.
Anaongea na watoto wake Diamond na amemtumia zawadi nyingine.
Kweli.
Sio kama imeshafika na mama yake ameshaipokea na ilikuwa nahisi kesho kuanzia jioni hivi anaweza kaonekana na Tiffah akiwa nayo anacheza.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona, kwa hiyo imeshafika kwa mama yake, alikuwa ofisini kaipokea Na akatuonyesha, akapiga picha yupo nayo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo suni utamwona Tiffah yupo nayo ile zawadi yake kutoka kwa babake.
Ya, Tiffah bwana ataonekana yupo nayo. Unajua Tiffah ni binti ambaye ni mtundu mtundu sana. So mbwa kama huyu msemo wako atapigwa visu kweli.
Sana. Yule ama anaweza kampenda.
Eh?
Yule useme unajua yule mwingine ni mwoga mwoga sana, yule nani Nilan.
Nila ni yake.
Ya, lakini yule Nesa anaweza kawa anacheza naye kweli, yaani kama inavyotakiwa. Unajua yule wale mbwa watakuwa na yani wanacheza nao nini, yani wanakuzoea, wanacheka kama ile kile kimbwa cha Wema.
Tekea. Mm.
Wema anashinda nacho mara kwenye gari unaona kwa maisha yani
Au Wolper na mbwa wengi kweli. Mm. Hadi zingine Wolper akasema anataka kuziuza.
ya, mambo sasa mengi sasa si ya nini bwana. Unajua mara sipendi kwanza wale wanyama yani.
Nani wewe?
Mimi siwapendi sana. Yaani si paka umbwa yani sipendi.
Upendi mbwa? Kupiga busu nini?
Hapana. Wanawake bana wanapenda vitu vya ajabu ajabu. Sasa umbwa kama ukuta kalibeba Wema lile limbo lake anakuta mbeba kwenye gari limekaa kwenye siti.
Eh? Eh. Hivi sijuaga ya nyagi yale kwenye gari.
Ya, likiamua linakunya utajua utazoa si umelinunua. Kwa hiyo bana Tiffah na yeye akapelekewa zawadi na babake, kwa hiyo na yeye ajiandae kuwa anafanya usafi.
Eh. Yeah. Sasa hii mbwa ni zaidi kama shilingi ngapi sijui?
Sijajua hapo sasa, sijajua bei yake.
Hmm? Au ndo ile ile gharama bwana?
Itakuwa ndo kama ile ile, lakini huyu ni white snow, alafu ile nyingine ilikuwa ni golden kweli.
Hmm? Golden.
Unajua ilikuwa na rangi ya golden, ndio maana aliita golden.
Yeah. Yeah. Ilikuwa na rangi ya gold.
Alafu hapa na ya dhahabu, si ndivyo?
Eh.
Okay, alafu huyu hapa naye rangi yake ni nyeupe, kwa hiyo imeitwa ya barafu nyeupe.
Eh. Barafu nyeupe. White snow. Au snow white.
Snow white. Kwa maana yake ni madogi anatoka kwa babake au hapo kwa Mondi.
Eh.
Mondi anao mengi, labda anakuwa anatuma tu.
Anakuwa ananunua labda, huwezi kujua.
Ananunua na au Mondi hajawahi kuonekana na mbwa au
Kwa ananunua wale. Sasa unajua wale watoto wamekulia mbele kule, kule wanaona pia mazingira ya watoto ambao wanakulia kule, wanaona watoto wenzao wanatumbua, wanafanya nini, wanakuwa wanatembea na tumbua, unajua zile. Ndio maana tunaona wale hawa wazungu wenzetu hawa kutembea na mbwa design kama ni ka fashion fulani hivi, unajua zile.
Ya fashion fulani. Au
Lakini sisi huku ukitembea na mbwa
kwanza yani ikikufuata tu nyuma inachezea mawe ya kutosha, upigwa mpini hapa itoke meno yote.
watu unaweza ukashangaa wanapigwa hata bila sababu ya msingi. So lakini kule kuna haki zile za wanyama na nini, so mbwa ana be respected sana, unajua.
Unajua bana wale watoto sometimes kuomba maumbwa kama hao si madogi manini, watafikia tu hadi waanze kuomba mapaka manyani.
Mm.
Sasa yani wale ni kwa sababu tu yani kila kitu wanachokitaji nyumbani kipo.
Eh, eh,
Alafu yani kila kitu kipo nyumbani, alafu wanashindwa nini sasa ambao kimekosekana hapa hivi? Nini?
mbwa.
Hakuna umbwa.
Mm.
Tumwambie baba tununulie umbwa.
Wana kama magari hapo.
Magari yapo, kila kitu kipo. Kwa hiyo ukashangaa
Wamepelekewa jiko, anasema bwana, mimi nataka kuwa najipikilisha pikilisha.
Ya, usije ukashangaa wanaagiza baba tunataka vinyonga au kinyonga anatuma kutoka Tanzania anapelekwa South. Kwa sela kwa Diamond anaweza katafuta kinyonga.
Au tunataka chura.
Tunataka chura baba
Tunataka panya wa huko Tanzania.
wa Tanzania. Diamond anatafuta mapaka manini manyoka anapeleka kwa zinatumwa.
Eh.
Kwamba Diamond ametuma na nini juisi. Kwa bana kawaida kabisa kwa sababu yani wanataka kitu chochote ambacho hakipo pale nyumbani.
Akipo pale nyumbani.
Nini hakipo mwanangu? Panzi hazipo. Tunataka panzi zinatumwa kutoka hata China huko zinapelekwa kwa Zari. Kwa vitu kama wanafurahia maisha bana. Kwa hiyo Diamond amewajibu mashabiki zake ambao mnaona kama mnamchukia Zari, labda mlihisi na yeye Diamond alitake reaction labda ya kuchukia, kumbe hamna.
Yeah. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ameapprove kwamba bado mahusiano yanaendelea kama kawaida na familia yake na
Eh. Yaani na nyie hamjavuruga chochote.
hamjavuka kitu chochote.
Unajua kama story walikuwa wanajiulizaga kwamba eti wanajiuliza na nani na yule wa katibu Mbeya yule.
Okay.
Anasema kwamba vipi bwana Zari tumrudishe Madale au tumtupilie mbali.
Wanajua au tumtupilie mbali. Wale wenye maamuzi kuliko hata Mondi mwenyewe, wakati anajua yeye lazi ya muda anaijua anaipata yeye mwenyewe,
Maana wenyewe ndo ni design kama wenye maamuzi kuliko hata Mondi. Kwa wale wanaamini kwamba tukisema bwana Zari anafaa, Zari anapendeza, Zari sijui nini, eti Diamond anaweza akamchukua sijui.
ndio wanamsupport. Sasa unajua Kalima Solo anakuambia kwamba tusipoongelea sisi hawa watu hawafiki mbali.
Kweli.
Unajua yeye anasema kwamba yani wale mastaa wasipoongelewa hawafiki mbali.
Mm.
Kwa hiyo anaamini kwamba yeye ana mchango fulani hata kwa Zari kumrudisha kwa Mondi, lakini kitu ambacho hakipo, yani watu washapendana hawezi kuingilia.
Kweli.
Umeona?
Na lakini watu lakini walisema kwamba hawawezi wakarudiana.
Hawezi kurudiana, lakini siri yao. Unajua ni siri yao kabisa.
Mm. Siri kubwa.
Kwa sababu yani watu wana yani Zari yupo kazini, unaenda anapigiwa simu muda wote. Vipi umepata ule mzigo?
Mm.
Nimeupata madogi, nimeyapata. So unajua yani wanawasiliana nini?
Mm, mm.
Hapo mke wangu nimekumisi sana, nasalimia watoto wangu.
Mm.
Unajua vitu kama vile, haya nimekumisi lakini nakumbuka siku zile nilikuwa nafanya hivi na hivi, kwani haya piga chini.
Kumbushia, kumbushia.
Wanakumbushia mambo kama lazima yawepo. Wale ni wazazi, wamedumu, wamekaa miaka.
Eh. Uncle Shamte anasema kwamba mkijuana mmejuana tu, labda mmoja awe kichaa.
Wamejuana tu. Au kichando atamsahau mwenzake, lakini wewe ambaye mzima utasema yule nishakuwa naye, ashakuwa mpenzi wangu, lakini huwezi kusema kwa watu kwamba ashakuwa kichafu, unasema yule ashakuwa mpenzi wangu.
Eh. Eh. Eh.
Wanashumu kutoka zamani kwaga ni kichaa, kwa hiyo inabidi ukae hiyo siri yako. Kwa bana ndio hivyo, Mondi katuma zawadi kwa mtoto wake Tiffah, na yeye alikuwa anasubiria zawadi yake na imeshamfika South kwa mama yake.
Mm. Mm.
Soon tunaanza kumuona akiwa na zawadi yake aliyopokea kutoka babake. Wewe una maoni gani Mwatugeza?